Bana, hakuna marefu yasiyo na ncha, na hii ni misemo ambayo ilikuwepo kipindi cha zamani sana na tumeweza kuikuta by the way, na tunaendelea kuitumia kwa namna moja au nyingine, ikiwa na maana tofauti tofauti ya kwamba bwana, hakuna kitu ambacho kisichokuwa na mwisho. So hata hisia pia sometimes huwa zinafika kikomo kwa namna moja au nyingine, lakini pia kitu chochote kile huwa kina mwanzo, pointi ya kuanzia, lakini pia na pointi ya kuweza kuishia kwa namna moja au nyingine. So hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana hapa duniani. So watu wengi bwana walikuwa wana wish kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana anaweza kurudisha majeshi tena kwa Zuchu kwa namna moja kama nyingine, so ili waweze kuendelea kucreate ile bondi nzuri kabisa na kuendelea kufanya pia mziki kutoka hapa Tanzania uendelee kufika katika level ambazo ni za kiinternational zaidi. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda ndivyo ambavyo tunazidi kupata maneno mengi, lakini pia kupata reason kubwa, lakini pia viashiria vikubwa ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba hawa bwana wameweza kufikia katika pointi ambayo ni mbaya zaidi, yani kwamba sasa hapa this time around mapenzi yameweza kuisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz bwana yuko na brandi kubwa sana, lakini pia yuko na idadi kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakisupport kazi zake, la nikimaanisha fan base, lakini pia yuko na status ambayo sio ya kawaida kwa namna moja au nyingine, na kila kitu ambacho anakifanya basi kinakuwa kinafuatiliwa na watu wengi sana. So kutokana na kwamba anaogopa sana kuweza kuichafua brandi yake kwa kuweza kuonekana kwamba ni king'ang'anizi sana kwa Zuchu, hicho ndicho ambacho kinaendelea kumponza mpaka hivi sasa, kwa sababu ameamua kukaa kimya mbele za watu, lakini kumbe amekuwa ni mtu ambaye anamsumbua sana Zuchu kuomba misamaha mingi sana nyuma ya pazia na kuhitaji kuweza kusamehewa kwa namna moja au nyingine, ili kuhakikisha kwamba wanasovu yale makosa yao ambayo waliweza kuyafanya na kuweza kurudi pamoja na kuendelea kufanya mitikasi yao, kwa sababu ameamini kwamba Zuchu ndo mwanamke pekee ambaye anaweza kasababisha pia yeye kuweza kufika katika ile nchi ya ahadi, kwa sababu Diamond Platnumz bwana, kama kila kitu ameweza kufanikiwa kuwa nacho, lakini umri pia unazidi kwenda, so destination yake kubwa ni kuhakikisha anatimiza ile ndoto ambayo aliweza kumwahidi mamake mzazi ambaye ni mamake Mama Dangote, au sio bana, kwamba anamletea mwanamke ambaye atakuwa atamuoa, mwanamke wa mwisho atakayeweza kumuoa kwa namna moja nyingine. So pindi ambapo akampata Zuchu akahisi ni mwanamke sahihi sana kwake, lakini pia vigezo ambavyo alivitumia kwa Zuchu vyote vimeweza kufiti kwa namna moja nyingine, lakini changamoto inapoanza kuja kutokea ni hapa tu ambapo kumeanza kutokea dosari mbili tatu, ambazo hizi dosari sasa ndizo ambazo zimeenda kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kushupaza shingo yake, na mwisho wa siku inaonekana kabisa inaenda kuvunjika kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obvious bwana, kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akihappen na Diamond Platnumz amekuwa akijaribu kuweza kuyaweka katika namna ambayo hayawezi kuathiri brand yake, kwa sababu yuko na status kubwa sana na brand ndio ambayo inamsababisha yeye kuweza kuokota maokoto mengi zaidi, lakini pia kusaidia na wale watu ambao wako nyuma yake kwa namna moja au nyingine. So obvious akifeli hapo atakuwa amepishana sana kwa asilimia kubwa sana, ndio maana amekuwa akicreate mazingira mazuri ya kuiprotect brand yake ya Diamond Platnumz ambayo ndio chanzo kikubwa cha pesa nyingi sana kinachompa endorsement, kinachomfanya pia nyimbo zake nyingi akitoa basi katika digital platforms zinakuwa zinafanya vizuri sana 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 sana. So hii kitu imeonekana imemkosti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu amekuwa akimtumia sana Zuchu message za ku apologize, kuweza kuomba msamaha kwamba aweze kurudiana kwa namna moja au nyingine, lakini Zuchu bwana amekuwa akisimamia ule ule msimamo, kwa sababu anaamini kwamba Diamond Platnumz bwana ni mtu ambaye anajielewa, anajitambua kulingana na umri wake ambavyo ulivyo, na ni mtu ambaye sometimes kama binadamu anakosea, lakini kuna makosa ambayo ni magumu sana kuweza kuyavumilia kama haya ambayo amekuwa akiyafanya Diamond Platnumz, ambayo obvious basi anaweza kuepukika kwa namna moja au nyingine, kama lile ambalo aliweza kulifanya katika Bite Vibes ambapo aliweza kumpandisha Kuweza kumpandisha Sara ambaye ni mpenzi wake wa zamani kabisa on the stage ni kitu ambacho alingeweza pia kuweza kukiacha na kisingeleta madhara yoyote katika industry yake au katika game, lakini yeye akaamua kuweza kuishikilia kwa namna moja au nyingine na kuweza kuifanikisha. So Zuchu anaona kwamba kama vile Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajua kutreat watu katika harsh way, yani kukutreat katika namna ambayo inakuwa ni mbaya zaidi. So na yeye pia anatumia hii chance ya kuweza kumkamata na kuweza kumfunga vizuri, kwa sababu Diamond Platnumz anawishi sana kuendelea kuwa na Zuchu na kuweza kupata mwanamke kama aina ya Zuchu ambaye atamuoa, kwa sababu ni mtu ambaye yuko na nidhamu kubwa sana, lakini pia ni hard working sana na mtu ambaye yuko katika mindset yake ni positive kwa asilimia kubwa sana. Ndio maana tunaona this time around amekuwa ni mtu ambaye anajiinspire sana katika eneo lake la Insta story pale akiposti motivations mbalimbali, ikidedicate kuweza kuonesha kwamba ni mtu ambaye ni positive minded, ambaye mindset yake ipo katika mazingira ambayo ni chanya sana. So na vitu vyake vingi ambavyo amekuwa akivifanya, amefanya vitu katika namna ambayo inakuwa ni positive zaidi, tofauti na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz alishaikuwa nao, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwatofautisha kwa asilimia kubwa sana. So Zuchu ametumia hii nyenzo kuendelea kutengeneza mazingira ya kujiprotect ya mwenyewe, lakini pia kuendelea kutafuta namna kwenda kumfundisha Diamond Platnumz katika namna ambayo ni practically, ili mwisho wa siku hata akiweza kurudiana basi aweze kuwa shaped na kuweza kukaa katika ule mstari ambao unahitajika kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hivi vitu vyote bwana Zuchu ameweza kuvionyesha live kabisa kupitia ukurasa wake wa Snapchat na kuweza kuongea na kuonesha baadhi ya message ambazo Diamond Platnumz amekuwa akituma sana na kuweza kuomba misamaha mingi sana, ku apologize kwamba anahitaji kuweza kurudiana na Zuchu kwa namna moja nyingine. Anaamini kwamba ameweza kukosea kwa hichi ambacho ameweza kumfanyia, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo of course vikimwathiri sometimes, lakini hii ni kutokana na kazi yake ambayo yuko nayo ya artist nao. Lakini pia Zuchu naye akaweza kuzungumza kwamba mimi mwenyewe ni artist kwa namna moja au nyingine, kwa nini siwezi kufanya vitu ambavyo unafanya wewe? So mi najiheshimu na discipline myself, naona kwamba hichi nitakachokifanya kitakuwa kina madhara gani kwa mwenza wangu ambaye tumeweza kukubaliana kwamba nampenda, so inabidi nifikirie twice kabla sijaweza kukifanya hicho kitu. That's why huwa nakuwa ni cool sana kwenye namna ya kuweza kupromote ngoma zangu, siwezi nikatafuta namna ambayo sio nzuri kwa namna moja au nyingine, ambayo inaweza ikaleta madhara pia kwa upande wa pili, ambao huko ni kwa mpenzi wangu. So kitu ninachokihitaji ni kuhakikisha kwamba natengeneza mazingira ambayo hayawezi kuathiri katika mahusiano yangu, pia hayawezi kuathiri kazi yangu na kazi yangu ikafika level ambayo ni kubwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.